Mimi hizo 26 hazitakuwa zinaitwa VTC, sasa zitakuwa NYS VTC mashinani. Ndio tukuja hapa tukianzia na hiyo ya Karurumo, ile ya Kangaru, nikazunguka mpaka huko Siakago, na tukaona hizo zinafaa. Kwanza tulete equipment hiyo, mimi na rais tutatafuta. Gavana ataendelea kujenga ma workshop, na sisi na rais tulete equipment, tulete walimu, tulete mambo ya mtihani, na sana sana hata hizo 26 kama Karurumo zitakuwa pia digital hubs, ndio hata wale vijana ambao wako mbali wapate wifi ya bure na waweze kuendelea na maisha yao. Si mnaona tunasonga mbele? Si tunasonga mbele? Sura yangu ya tatu leo ni sura ya Embu County. Hii Embu sio kwa makosa kwamba mimi naanzanga hapa. Kwa wale hawajui, najua wengi mnajua, nilikuwa ni wewe msichana wa hapa Kianjokoma, lakini kwa bahati mbaya kila nikimwambia nampenda ananiambia ni busy. So mimi nilikuwa nafikiria, anasema ako busy. Sasa nikamuuliza, sasa wewe ukishinda uko busy tutaoana lini? Lakini bado Muthoni najua ananigojea. Na kwa hivyo niko hapa, niko Uthoni kwa sababu ya Muthoni wa Kianjokoma. Na kwa hivyo niko na furaha sana ya kwamba kila kitu ambao mimi na fikira zangu, unajua wakati mwingine mimi nakuaga damu moto, testing ya hizo idea zangu inakuaga Embu County. Nikushukuru governor kwa sababu hakuna siku hata moja ambayo ushanifungia mlango katika hii county. Kutangaza industrial park, rais alipokuja pale tulikuwa na Expo SME, tulitangazia hapa na tukaanza hapa Machang'a. Mambo ya hiyo VTC nilianza hapa, na leo mambo ya huduma jitume au hii digital tutaanza hapa hapa katika Embu. Na nimeangalia na nimeuliza, nikaambiwa ya kwamba hapa Machang'a kazi inaendelea kwa kasi sana, na sasa tutapata shida ingine kwamba sasa industrial park imejengwa, mazao yako wapi? Ni muunge gavana Ibiri amesema nyinyi mrudi kwa mashamba kutoka Runyenjes, kutoka Manyatta, kutoka mbele zote mbili, na hata mkiweza zingine mnavuruta kutoka upande wa Tharaka Nithi, hata mkichanuka zingine zinapanda kutoka Kirinyaga ama namna gani? Kwa mbele tiweka hata ya tigokoroka, si ndio? Ndio nyinyi mkue mbele. Lakini pia hata mimi nitachangia katika hiyo story. Tumeongea na huyu governor, tumeongea na waziri dadangu, Waziri Malonza, tumeongea na jamaa fulani anaitwa ni CEO wa Tarda, na tumesema hii Tarda tumeongea na wao, na tutakuja hapa kama NYS watukodishe shamba ekari 10,000 tuweze hata sisi kama NYS ku set up unit number 23 ya NYS ikuwe hapa katika Embu County. Sioni habari mzuri. Sasa hawa matingatinga wangu wa NYS wakikufika hapa, maembe, mambo ya dengu, ngwase, si doma, ndio industrial yetu ya Machang'a isikose mazao. Lakini hiyo hatuwezi kufanya kwa nguvu, tutafanya mkitupatia ruhusa. Mmetupatia ruhusa tukuje tufukuze njaa hapa, na hii idara yetu ya NYS ndio itatufanya tukue na food security in our country. Tutalima huko Tana River, tutalima hapa Tarda, hapa Embu, tutalima mpaka Wajir, tutalima mpaka Isiolo, tutalima mpaka huko Kilimon. Wiki jana nilikuwa huko Busia, tutaongoza mambo ya kulima mchele na mambo ya cotton, mambo ya sunflower, mambo ya soya, mambo ya all those edible oils. Tutaongoza sisi tukishirikiana na mashirika ingine kama shirika ya irrigation. Na ni kwa sababu sisi tuko na deni yenu, mliamka mapema mkatuchagua. Na mimi kwa niaba ya rais na serikali yetu niwahakikishie, we will not let you down. Hatutawaangusha. Na mtuamini jameni. Si nyinyi ndio mlituchagua? Si mlikuwa na akili timamu? Si mlikuwa ama mlikuwa mmelala? Mlikosea kweli? Kuna vile mlikosea?
Mimi niwahakikishie that the William Ruto government will not let you down. Na hizi kazi tunafanya tutaendelea hapo tu, hapa juu karibu tu mtaanza kuona matunda. Si umeona shilingi? Si umeona shilingi vile imepata nguvu? Na mambo bado, mambo bado. Ila ningetaka nikimalizia ni kuuliza wafanyikazi wote wa serikali, ma PS, magavana, ma CS wenzangu, tafadhali leo hii tumebakisha miezi 40 ndio turudi kwa uchaguzi. Miezi 40. Gavana Mbarire, ukienda bank kukopa pesa useme upatiwe miezi 42 kulipa, utaambiwa no, your contract ni less than that. Umebakisha miezi 40 peke yake, turudi kwa wananchi. Kwa hivyo tuweke nguvu bwana PS. Na huyu PS ni mwewe wangu, nasikia ni wa hapa Embu. Lakini PS tuko na story. Kuna kijana mmoja nimeona anakaa kama ako 30 year old, anafanana na wewe. Anasikia ulikuwa hapa 30 years ago. Sasa hapana, hapo kuna kasoro. Wewe kijana, wewe ukae hapo, tutapitia pale PGH tufanye DNA kidogo na ndio tuweze kufanya. Na kwa hivyo ndio nimesema viongozi wote wa serikali, mawaziri, ma PS, mimi kando na hii kazi ya NYS na hii kazi ya huduma, nimepewa kazi na rais pia inaitwa performance and delivery. Kazi ya performance and delivery ni kuangalia utendakazi wa idara zote. Na kuanzia mwezi huu wa 4, kila mwezi nitakuwa natoa ripoti kwa cabinet vile utendakazi huko. Na sababu mimi ni mtu wa ukweli, nikitoa kwa cabinet si pia niwaletee nyinyi mjue tunafanya kazi namna gani, ndio hata nyinyi mtufanyie mtihani. Kwa hivyo wale wataka kulala, mimi yangu ni kuuliza, tuliambiana tutafanya hivi, tumefanya hatujafanya? Tulisema hii barabara tutajenga, tutajenga, hatujajenga. Tulisema tutaletea hawa watu maji, Rupingazi na hizo project zingine. Hiyo kazi yote ya kuangalia mambo ya afya, mambo ya nyumba, mambo ya shamba, hiyo iko chini yangu, na nitakuwa natoa ripoti kila mwezi kwa rais, ndio tupige watu wengine kiboko. Na nimaliza kusema viongozi wa hapa Mount Kenya pia tuko na deni hawa watu. Asilimia 44 ya kura ya Rais William Ruto ilitoka hapa katika Mount Kenya region.